Gilly Bonny Online TV.
Waziri wa Madini Dkt. Doto Biteko ameagiza mgodi wa almasi wa Williamson Diamond Limited WDL kukamilisha tathmini ya ajali ya kubomoka kwa bwawa la tope na kuathiri sehemu ya makazi ya watu yanayozunguka eneo la mgodi. Dkt. Biteko ametoa agizo hilo leo Novemba 10 akiwa katika eneo la mgodi wa WDL wilayani Kishapu mkoani Shinyanga kwa lengo la kubaini athari zilizojitokeza baada ya bwawa la mgodi huo kubomoka Novemba 7 mwaka huu na kuleta athari kwa mgodi na jamii zinazozunguka mgodi huo. Ameutaka mgodi huo kukamilisha kufanya tathmini ya wote waliopata madhara katika mashamba yao, mifugo na makazi ili walipwe fidia na mgodi huo. Aidha, Dkt. Biteko ameutaka mgodi wa WDL kuharakisha kufanya tathmini ili shughuli za uzalishaji katika mgodi ziweze kuendelea katika muda uliopangwa. Pia amempongeza mkuu wa mkoa wa Shinyanga kwa kuunda kamati maalum inayochunguza chanzo cha bwawa kubomoka, kutambua athari zilizojitokeza na kutoa mapendekezo kwa serikali kuhusu tukio hilo.
Hatua ya mwanzo iliyofanyika ni kuwachukua wote walioathirika na kuwapeleka kwenye kambi maalum waendelee kupata huduma. Lakini tulichokiona baadaye katikati pale, ofisi ya mkuu wa mkoa, mgodi wenyewe na mkaguzi wa migodi, tuliona kuwaweka wale watu kwenye madarasa si mahali pazuri sana. Bahati njema wanazo nyumba, kwa hiyo wamewahamisha, wamewapeleka kwenye mgodi, kwenye kambi za mgodi. Kwa hiyo katika hatua hiyo tunawapongeza sana ofisi ya mkoa kwa ajili ya juhudi walioifanya kuokoa maisha ya watu, lakini na mgodi wenyewe kwenye juhudi hiyo. Lakini ni lazima tuseme ukweli kwamba jambo hili kwa design na kwa namna ya uchimbaji wa madini ulivyo, lina utaratibu wa kufuatiliwa mara kwa mara ili kudhibiti madhara yanayoweza kutokea. Tuna bahati njema kwamba uchenjuaji wa almasi hautumii sana au sumu kali. Ingekuwa ni dhahabu, limepasuka la dhahabu, madhara yangekuwa makubwa sana kwa sababu sumu zile ni kali. Lakini haya hayana sumu. Ni maji ya kawaida na ambayo content yake tutapata majibu ya maabara baadaye, sitaki kupreempt. Kwa kawaida haiwezi kuwa na madhara makubwa ya kikemikali. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba ni lazima tukiri kwamba mahali fulani kwenye utendaji au usimamizi kuna ulegevu wa usimamizi, pengine mazoea ama pengine kuona kwamba hili jambo ni la kawaida. Na sasa sheria yetu ya madini iko very clear, kukitokea hali hii nini kifanyike. Na sheria ya mazingira chini ya NEMC iko clear, kukitokea hivi nini kifanyike. Tusingependa, kwa sababu sheria hizi mbili zote zinazungumza mazingira, na sheria hizi zinapokutana, sheria yenye nguvu ni sheria ya mazingira ambayo iko ofisi ya makamu wa rais, NEMC ndiye anayesimamia. Kwa hiyo nimemwomba mkurugenzi wa NEMC na wasaidizi wake hapa, atakuja mwenyewe, lakini ni muhimu sana na sisi kama serikali, kama ambavyo tunachukua hatua kwa watu wengine, na mgodi huu tuchukue hatua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba liwe fundisho kwao, lakini na kwa mtu mwingine ajue kwamba siku bwawa likipasuka na likatengeneza hata kama ni madhara kidogo, basi ajue kuna gharama kubwa itakayomhusu, kuna adhabu lazima itatokea. Na sasa kwenye hatua hii ya mwanzo ya changamoto hizi hauji kuzungumza adhabu, kwa sababu haisaidii kurudisha watu kwenye hali zao. Muhimu hapa tuokoe maisha ya watu, mali zao, maisha yarudi, halafu tutakuja na taarifa ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kamati ambayo Mkuu wa Mkoa ameiandaa itatuletea taarifa, tutajua exactly nani amekosea wapi, halafu tutachukua hatua bila kuangaliana usoni. Nataka nirudie kuwaomba watu wote tuliomo serikalini, taasisi mbalimbali. Jambo hili limetokea. Mkuu wa mkoa ametusaidia, ametengeneza kamati. Kama kuna mtu anadhani ana mtaalamu wake, mpeleke kwenye timu iliyoko pale kwa mkuu wa mkoa, tuwe na timu moja. Kwa sababu kuna kasumba ya kila mtu kutaka kuleta timu yake hapa kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Fanya uchunguzi wako kwa namna yako, lakini taarifa utakayoitumia kwa ajili ya matumizi ya watu wa Kishapu na kwenye sekta yetu, tuwe na timu moja ambayo inawabeba wataalamu wote, kusifike mahali watu wakaanza kusingiziana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa wepesi wake, na hata alivyoniuliza nataka kutengeneza kamati, nilimwambia wewe endelea, kwa sababu tunaamini mkuu wa mkoa ni serikali. Mkuu wa mkoa yuko hapa kwa niaba yetu wote, yuko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Kwa Tunaamini wataalamu hawa hawa walioko mkoani na wale tuliowachukua wizarani na tuliowachukua mahali kwingine, wote wana capacity sawa, wanaweza kufanya kazi. Kwa sababu kuna shida pia ya kuamini mtaalamu aliyeko mkoani hana uwezo. Lakini unashindwa kujua kwamba mtaalamu huyo huyo anaweza kuhamishiwa akaenda wizarani na akachukua cheo hicho hicho kwa capacity ile ile. Kwa hiyo naamini walioko hapa na wale tuliowatoa wizarani wakaungana na ile timu watatuletea taarifa ndani ya wiki moja. Mkuu wa mkoa amesema itakuwa imekamilika, na mimi ninaomba tusiwe na haraka. Kama tunadhani timu ile inaona kwa taarifa ya awali tunaweza kutoa ndani ya siku 7. Kuna taarifa ambayo ni detail ya kisayansi hasa ya design ya mabwawa haya haiwezi kupatikana ndani ya siku 7. Lazima tuchukue sampuli, na nafurahi kwamba zimeshachukuliwa za maji kuona zina kemikali kiasi gani, zina athari gani kwenye mazingira. Ile social economic effect lazima na yenyewe tuiestablish kwenye taarifa hii. Kwa hiyo tunawapongeza sana mkoa, lakini tunawashukuru mgodi kwa ushirikiano walioutoa, lakini tunawapa pole sana wananchi wa Kishapu kupitia mbunge wao ambaye tumekuwa naye. Tunaamini kwamba serikali chini ya mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan inahakikisha kwamba madhara yanayoweza kutokea hapa tunayadhibiti kabisa, tunayapunguza, kama tunaweza kuyaondoa tunayaondoa. Lakini muhimu zaidi, hali za watu, maisha yao, shughuli zao za kiuchumi, namna walivyokuwa wanaishi ni lazima zisiathirike kutokana na hali hii. Kwa hiyo tutaangalia zile nyumba mgodi unazipitia, tujue tunawafanyia compensation na kuwallocate, kuwapeleka mahali ambako watakaa kwenye makazi bora zaidi kuliko walivyokuwa wanakaa. Wale watoto ambao walikuwa hawaendi shule waende shule, mahali ambapo pamefunikwa hawawezi kulima, tujue hiyo ardhi alikuwa anazalisha nini, wawe compensated. Asitokee hata mwananchi mmoja anakula hasara kwenye zoezi hili. Na mwisho ni waombe wa Tanzania wenzangu, tuwe watulivu kwenye ajali kama hii. Tunaweza kuhangaika sana kutafuta nani amekosea, lakini haitatuondoa kwenye tatizo. Tatizo tunalo tayari, limetokea. Mabwawa kama haya huwa yanatokea na pasuka pasuka mahali pengine. Tutafika hatua ya kujua nani amekosea, na huyo aliyekosea hatua zitachukuliwa, na wa kwanza aliyekosea kwa vyovyote vile ni mgodi. Kwa hiyo mgodi wajiandae, kwa baada ya taarifa ile kupatikana tutatoa kauli ya kuonyesha kitu gani tutachukua.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema ameahidi kutekeleza maagizo yote yaliyotolewa na waziri wa madini Doto Biteko, ikiwemo kusimamia kamati iliyoundwa kufanya tathmini ili iweze kukamilisha kwa haraka.
Kazi yetu ambayo tumefanya kama ulivyosema, mmetuletea wataalamu na sisi tunao wataalamu. Kazi yetu sisi imekuwa ni nyepesi, lakini pia tunawashukuru sana wananchi kwa kuelewa. Wananchi wamekuwa waelewa sana. Baada ya jambo hili kutokea, tulivyowatembelea, tuliwapa uhakika kwamba maisha yao yatakwenda kuendelea. Kwa hiyo wawe watu wajitulize wakati serikali inaendelea kuhakikisha kwamba kuangalia jambo ambalo limetokea, lakini pia na uongozi wa mgodi kuhakikisha kwamba kwenda kuwakimbilia na kuwapelekea yale mahitaji muhimu ambayo yalikuwa yanatakiwa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwashukuru na sisi tuko pamoja. Tutaendelea kufanya kazi hii Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoahidi kwamba tuendelee kufanya kazi, na kipindi hicho tunakiongeza. Tutakiongeza kwa wale wataalam na wenzangu ambao kwenye kamati ile walikuwa wanafanya kazi, wakiona siku 7 zile hazitoshi, tuko tayari kuongeza siku zingine 7. Na kwa kweli kwa hali halisi ukiangalia na huo mgodi na nini, kunaweza kuwa kuna kipindi ambacho kinatakiwa kuongezwa. Na la mwisho ni hilo hilo ambalo umelisema. Tukubana sana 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 tu tuna taarifa moja. Inakuwa ni ngumu sana. Mkumbuke hii taarifa yote inaenda kwa viongozi wetu. Itaenda wizarani, itaenda kule kwenye ofisi kubwa za waziri mkuu na sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo taarifa zikiwa nyingi kidogo tunawachanganya. Tukipenda taarifa moja itakayotoka, hii ambayo itakayotoka kwenye mkoa itakwenda wizarani, mheshimiwa mtaiangalia, mtaona pale ambapo kuna mapungufu, kuna la kuongeza, mtaendelea kutushauri. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ushauri. Kwa hiyo tungeomba sana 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 wale wote na wale ambao wameambia tuwaongeze, tutaongeza. Tutaongeza wale wengine ambao walikuwa hawajafika kwa sababu ni muhimu sana sana sana. Na kama ulivyosema hapa kuna watu ambao tulikuwa tujaweka TFS, watakuja watasema na wenyewe ya kwao. Kwa hiyo lazima pia na wenyewe wawepo kwa sababu kuna misitu ambayo iko hapo. Sasa hapo niendelee kuwashukuru. Nashukuru sana waandishi wa habari, tumekuwa nanyi siku zote na taarifa zimeenda vizuri, kwa hiyo asanteni sana.
Naye mbunge wa jimbo la Kishapu Boniface Butondo ameiomba kamati iliyoundwa kuhakikisha inatenda haki katika mchakato mzima wa tathmini ili wananchi walioathirika wapate haki yao.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa mgodi wa WDL Mhandisi Ayubu Mwenda amesema hadi sasa watu 115 waliojitokeza kutokana na kuathiriwa na tukio hilo wamehifadhiwa katika mazingira salama na kupatiwa huduma zote stahiki, ikiwa ni pamoja na wanafunzi kupelekwa shuleni.
Kama ambavyo tumeanza tangu tatizo lilivyotokea na mashirikiano ambayo tumekuwa nayo na mkoa pamoja na wilaya, lakini na uongozi wa vijiji na kata na Wizara ya Madini na wizara nyinginezo na vile vile NEMC na watu wengine wote, tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha kwamba hatupati madhara makubwa zaidi ya haya ambayo yameshatokea sasa hivi, na tutahakikisha kama ambavyo waziri amesema na mkuu wa mkoa amesema kwamba wananchi wanapewa kipaumbele. Tutahakikisha kwamba wananchi wataangaliwa kwa maana nzima ya kuwa na makazi, kwa maana nzima ya kuangaliwa afya zao, lakini vile vile watoto wao kuhakikisha kwamba wanaendelea kwenda shuleni. Na kama tulivyosema kule mwanzoni na sasa hivi tunarudia tena kwamba wale watoto watachukuliwa, watapelekwa shuleni na kurudishwa kwenye maeneo yao ya kazi, lakini vile vile watapatiwa chakula wakati wanakwenda shuleni ili wasipate shida ya kushinda na njaa na waweze kusoma vizuri. Kwa hiyo niseme tu tathmini itafanyika haraka kama ambavyo Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa RC mmeelekeza, ili angalau pale inapostahiki compensation watu wafanyie compensation haraka. Na licha ya sisi kufanya hizo tathmini kama mgodi, tutashirikiana na wilaya, mkoa na taasisi zote zile ambazo ni muhimu katika kufanya hizo tathmini ili wale wanaostahiki wapate compensation ambayo ni sahihi. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kuweza kuja, lakini kwa kupitia kwenu nitoe pole sana kwa Rais pamoja na serikali nzima kwa kupata mshtuko kwa hiki kilichotokea mahala hapa, lakini vile vile kupitia uwepo wenu hapa nitoe pole sana kwa Tanzania kwa kupata mshtuko, lakini kubwa zaidi nitoe pole sana kwa wale wana vijiji wanaotuzunguka. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.